Iko Nini. So one of the biggest headlines on Wednesday night ilikuwa ni story na kuna msee fulani anaitwa Charlie Kirk alibaki amepokea risasi. And uboy akipokea hii risasi, si tulikuwa tumeenda like this dinner. Hii dinner ilikuwa organized by Sajid wa Ikolo, yeah, Sajid wa Coffee Pump podcast. Alafu sasa kulikuwa mimi hapo, tulikuwa mapodcasters kadhaa. Ian alikuwa hiyo area. Apart from Ian kwa hiyo area, who else was there? Kisiangani alikuwa, Bashir alikuwa, tulikuwa na Eotwe pia. Alafu pia our better halves were there. So in the process, I think wife ndiye aliona hii story kwanza. So she tried to show me like nani amededishwa, but I think at that time nilikuwa nabonga na Eotwe, so niliangalia tu zile hivi, alafu siku connect kwa sababu Charlie Kirk namjua, alafu nikaendelea na shughuli zangu baadaye. So hata nakumbuka nilinotice nikawa wife alikula moto cause siku concentrate with what she was saying. Then what happens baadaye sasa nimekuja kejani, alafu nilikuwa nabonga na nimekuja kejani, alafu nikaingia sasa kwa internet vizuri. So nacheki Charlie Kirk's shooter arrested. Hii time yote hii jina Charlie Kirk haija register. Then watu wakaanza like, oh, Trump aka release the statement that huyu boy amededi and yeah, he's a patriot and what and what. I was like, I need to remember who the hell this was. So kama kawa unaingia pale Twitter, unafinya videos, alafu niko na the horrific video ya vile boy alidedi. But sasa after kucheck hiyo, kuna watu wanaweza shindwa like, ulikuwa ulisikia vibaya ama haukusikia vibaya? Huyu msee niko namjua na unanijuaga mimi sana. Mika kuna msee utetaga juu ya racism waga ni mimi. Na huyu boy alikuwa anatudharau jo. Huyu ndio yule msee alikuwa anasema that akiingia kwa ndege naonea black pilot hakuagi safe because hajuigi kama black pilot yuko fully qualified. So try kuimagine suka hapo ya chini hapa na Eotwe. Eotwe is a black pilot. Alafu after hapo tuangalie maole mapilots wote ufly this African Airlines. But tutasikia kuna msee atakuwa zizizi alikuwa anamaanisha the American pilots. So anamaanisha that the black pilots wa states hawako qualified. But kitu interesting ni ile time utajiseparate useme abonge juu ya Afrika, angalia vile ubongaga juu ya watu wa black. You bring up stories za brain na processing power. Wacha tusikize.
Joy Reid and Michelle Obama and Sheila Jackson Lee and Ketanji Brown Jackson were affirmative action picks, we would have been called the racist. But now they're coming out and they're saying it for us. They're coming out and they're saying, I'm only here because of affirmative action. Yeah, we know. You do not have the brain processing power to otherwise be taken really seriously. You had to go steal a white person's slot to go be taken somewhat seriously. Play cut 52.
Machikia story yeah, you do not have the brain processing power. Damn. Yeah. So nambwa we ni fala, wase wa black ni mafala, hawajui kila nini. So of course alicheza hii clip na iko hii clip unacheki au madha wakibonga juu ya vile walipata job. And of course wanabonga juu ya kuget hizi jobs through affirmative action. Na reason ni because of racism, kuna zile spaces haungejipata bila hiyo, bila kuambiwa you have to reach this quota. Because this is what used to happen. Msee mlami akienda pahali na iko underqualified na msee black aende na iko more qualified, bado walikuwa wanachukua huyu mlami wanamleta hapa. So affirmative action ika make sure at least every time kuna msee black ule ko qualified kabisa atapata job. Alafu pia ikipata level ile, msee black na mlami wako same level, but hiyo kampuni isha employ walami, but hakuna at least msee black for once anapata advantage, unajua. But most of the time walami bado walikuwa na all the advantages. But ufala hakuwa anaona hivyo. Unajua alikuwaga ni msee fulani, alikuwaga very anti-black, like kila kitu juu yetu ni si ni wa violent, si ni nini, si ni nini, mpaka hata alikuwa anabonga mbaya juu ya Martin Luther King. But wacha tuendelee na hii.
I hear because of action affirmative. She can't even say that. We know. We know. It's very obvious to us that you were not smart enough to be able to get in on your own. I couldn't make it on my own, so I needed to take opportunities from someone more deserving. You know, this is how arrogant Joy Reid and Ketanji Brown Jackson and Michelle Obama and Sheila Jackson Lee are. They're so narcissistic, they think this is persuasive. They think we're like, oh, of course, That's why we need affirmative action, because you have impressed us with your brilliance.
So cheki, so hivi ni vile ufala alikuwa na bonga mbaya. Alafu kuna kitu moja pia aliulizwa juu ya hizi story za watu kutandikwa, like nini, watu kutandikwa risasi, najua like gun violence ile ilikuwa inapata wase innocent wana dead. Na hii kitu inanikumbusha like one of the things ile, like on Wednesday night, nilibaki nimedungiwa na boy wangu anaitwa Mr. Ree. Mr. Ree alikuwa like one of the illest rappers to ever come out of the 254. And tukibonga na yeye, tukabonga juu ya hii clip, alafu yeye mwenyewe akasema this did not age well. And wacha tusikize clip. So msa alikuwa ameulizwa like una feel nini juu ya gun violence na vile wase innocent wanakuwaga caught up na hii story yote, alafu hii ndio answer alipatiana.
I think it's worth to have a cost of, unfortunately, some gun deaths every single year so that we can have the Second Amendment to protect our other God-given rights. That is a prudent deal. It is rational. So then how do you reduce? Very simple. People say, oh, Charlie, how do you stop school shootings? I don't know. How did we stop shootings at baseball games? Because we have armed guards outside of baseball games. That's why.
Okay. Oh, we have armed guards. Okay. So hii alikuwa anabonga juu ya how do we stop school shootings. Yeye mwenyewe alienda pakitandikwa risasi akiwa kwa chuo. That's when cheki, this did not age well. First of all, alijustify, akatry kusema vile wase innocent wakidedi, it's just part of the game, najua, and it's part of the price ya the Second Amendment. And then what else ended up happening? Yeah, akabaki ameget hiyo. So saa hizi one of the things ile niliona ilikuwa like very fun, ilikuwa ni buda fulani alikuwa amejam. Sijaicheki buda amejam hivyo jo. Alikuwa amejam sana juu ya the fact that Charlie alidedishwa. Na huyu Charlie alikuwa like one of the things that used to happen with him is every time kulikuwa na hizi mass shootings alikuwa anazijustify akisema that so jua ni wale wasi wa kusemaga that alikuwa anasemaga nini, walikuwa wanasema ni kama guns don't kill people, people kill people. Unajua kuna sasa usemaga hivyo. So alikuwa one of those. So kulikuwa na kabuda jo, kabuda akakuwa kanaamini jo Charlie amededi jo.
This is such bullshit. I've never been so pissed in my whole life. I just murdered Charlie Kirk right here in Utah. I'm so freaking pissed right now. This is bullshit. I just saw blood squirting out of his neck. I love that guy. He would have been our next president. I am so pissed right now. Why do they always come with fucking violence? Gosh, damn it. Use your freaking words as they're talking to you people. Who shot Charlie Kirk? I'm driving down a Provo right now. I'm so pissed.
Chekio. So kuna msee mmoja alisema, alikuwa anauliza hii video ilikuwa live ama ilikuwa pre-recorded. Kwa kama iko pre-recorded, nini ya acting? Kama ilikuwa live, good for you. But usisahau hii country kitu moja mu hupendaga kubonga juu yake ni inakuwaga like a very the whole foundation ya hii nchi inakuwaga ni racism, najua. So as fate would have it, kuna watu waliamua kushare like watu wa black wakiimba juu ya hii story ya huu wa msee kudedi. And yeah, so aka buda vile alikuwa analia. So hizo ajo nataka sitaki kucheka, but cheki vile ule buda alikuwa analia. Alafu one of the comments kwa hiyo video buda akilia ilikuwa hii. Oh, shut your bitch ass up. Hiyo ilikuwa nini jo? But sasa tukigo back to Charlie. Charlie alikuwa anatudharau sana. Especially sisi watu tuko na ngozi nyeusi. So kuna hii moja alikuwa anabonga juu ya like black lesbians, wacha tubaki tumemsikia ja. But hii jina yetu black alikuwa anaidharau sana. Unajua alikuwa anatuchukuaga tuko violent, si ni wezi, si commit crime, si udedishana, unajua hizo vitu zote. Okay, but wacha tusikie hii.
Surgeons.
Surgeon and flight are the top two, where it's like no one really cares when it's HR managers. No one cared when it was, just kind of paper shufflers or even engineers. But now when it's like, wait, wait, hold on a second. You're going to remove my appendix and you're a black lesbian.
Nichekia. So pia black surgeons hawako good enough. Kumbuka alisema pilots hawako sawa. Sasa tumeenda kwa Kwa hiyo, yeah. And so this was the sort of person alikuwa, 'cause niko sure hizi raya zinapendaga Trump, zinapendaga Iko Nini, ziko hapo siku zi msee alikuwa mtu wetu, akibonga juu ya mablacks alikuwa anabonga juu yangu, alikuwa anabonga juu ya wale wengine. Mi angeniona nikiwa pilot angejua niko qualified. Yeah, angejua, lakini angeona wale wengine angejua. So kuna hizi raya hunibambaga sana. Zinafikiria ati msee kaa huyu akiangalia blacks na separate kwa huyu ni hivi, huyu ni hivi.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Usisahau LemFi kupatiaga very competitive rates ikikam to exchange rates, lakini apart from that ukitumia promo code IKONINI unabaki umepata $20 cashback on your first transaction. Na kitu moja na cheki jo, kuna hapa watu 55, watu 55 wako US na Canada, washa verify accounts zao, lakini bado hawaja transact jo. So baki umetransact jo, your first $100 utapata $20 cashback. Na pia usisahau kama tayari usha transact na umekuwa ukitransact through LemFi, for every $50 umekuwa ukispend, umekuwa ukijishindia reward points. Na hizi reward points pia kuna vile tunaweza end up tukiziboost. Tunaziboost aje? Sasa nataka ubaki umeregister for the newsletter ya LemFi. Newsletter ya LemFi hatutakutumia vitu za kipumbavu itakuwa tu ni kukutumia very good offers. For example, very soon wasome register for the LemFi newsletter watakuwa wakipata reward points zile wanaweza baki wametumia kwa their airline tickets. So we ni samabani, una plan kukuja Kenya, hau need hizo points, unajua, for your airline tickets. Make that airline trip very cheap ama much much cheaper. Baki umechangamka. So vile nimesema, changamka, ingia LemFi. Kama hujai register for LemFi, usisahau promo code ni IKONINI on your first transaction, ubaki umepata $20 cashback. Kama sivyo, register for newsletter. Every time you spend $50 una get some reward points. So unangoja nini jo? LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.
Alafu Fala alikuwa anabonga mpaka hata juu ya msee kama MLK, Martin Luther King Jr. Martin Luther King unapata gani like one of the people. Unapata hata walami, kuna walami wanachukia Malcolm X, but wengi wao hawachukiagi Martin Luther King. Kwa sababu Martin Luther King alikuwa msee wa non-violence, unajua. But hii kifala kikuwa bado kinachukia Martin Luther King. Acha tukisikize.
We note in our piece that Kirk describes King as, quote, a bad guy. It's true. And Kirk self-described very, very radical view that the country made a mistake when it passed the Civil Rights Act. Also true. As we note in the piece, Kirk has previously described Kirk as a hero and a civil rights icon. It's true. I used to be wrong. What inspired Kirk to shift his view on MLK? Why does Kirk think that MLK is a bad guy?
So, wacha turudi nyuma jo kidogo. Nataka usikie hiyo part nabonga juu ya civil rights. Civil rights.
We note in our piece that Kirk describes King as, quote, a bad guy. It's true. And Kirk self-described very, very radical view that the country made a mistake when it passed the Civil Rights Act. Also true.
Civil rights. So civil rights zilifanya nini? Civil rights ndio course umewatch Iko Nini for some time, unasikia nikisema that it's imekuwa like just around 60 years ama barely 60 years since black people waanze kutreatiwa as equal humans in America. Otherwise at some point kulikuwa na white only, black only, white only, black only. Na hii ndio history moja ile unapataga hata maybe sisi kama Africans tukienda huko tukiwa visitors huwaga tuna disrespect us tumepata huko, cause tuna assume mlami amekuwa mzuri from day one, si tunaona hizi opportunities, kwa nini mafala on hizi opportunities? Hao wako na magrandfathers wao, wako even na mabuda zao wale waliishi during your time, ile time walikuwa wanachukuliwa as less humans. Umse alikuwa anasema that hiyo civil rights kupitishwa ilikuwa wrong, unajua, like so hiki msee kudedi inafika ile level sasa uko pale unajiuliza, huyu msee hakuwa anatupenda, hakuwa anafikiria tuna deserve nini. Of course mtu anafurahia kudedi, unafurahia msee akidedishwa but huyu msee amesema the Civil Rights Act ilikuwa wrong. Wacha tuisome. The Civil Rights Act ilikuwa inasema no person in the United States shall on the ground of race, color or national origin be excluded from the participation in, be denied the benefits of, or be subjected to discrimination under any program or activity receiving federal financial assistance. Unacheki? But hii ni language mingi. The only thing ilikuwa inasema ni hakuna mtu yote atakuwa discriminated against based on race.
Ukienda watch zile mavideo za 1960s utacheki ama mafala walikuwa na unleash madogi on black people. Ilikuwa tu hivi, unatembea kidogi kimeachiliwa kimekugrab mkono. Hizi vitu tunalia katika Songo anatufanyia, hizo ndio vitu mablacks walikuwa wanaduiwa wakiprotest. Madogi zilikuwa zinareleasiwa so wanaumwa. Alafu ilikuwa imefika time ikikam to story kama za lynching, na lynching ilikuwa ni kama iko legal in quotes. So on paper iko illegal but iko ina happen. So lynching ulikuwa unapata kuna situations whereby ungekuwa tu ni msem black unatembea. This is huko ma 1960s Kenya, si tukichezea tukifightia freedom. Ulikuwa unatembea kwa streets, walami wanakuona, wanakuita monkey ama kitu kama hiyo, alafu wanaweza chukua kamba wakufunge mikono, washike gari waanze kudrive. What's going to happen? Utakimbia, ukimbia, and then at some point gari itakuwa kwa speed hauwezi kimbia, unaanguka. Ukishaanguka msana drive gari, by the time anamalizana na wewe hizi tumbo zote ziko nje, unabaki umededi. The Civil Rights Act ili make sure that vitu kama hizo haziwezi go unpunished. Alafu nasikia ufala alikuwa anasema that was wrong. Nacheki. So huu ndio mse tuna deal na yeye, because niko sure kuna mafala like ma blacks za Africa ziko, hao mse alikuwa mse mkali. Kuna ambia ma black wa States ni mafala, unacheki, wanataka nini? Because hata kuna time aliulizwa juu ya reparations, because history ya reparations inakuwaga interesting. So kwa unashindwa reparations nini? Reparations inakuwaga ni ma blacks wale wanajitanga FBS, Foundational Black Americans, ama the descendants of slaves, mani ma DOS, walikuwa wanadai kupewa reparations. Najua reparations in that since maparo wetu ama our great great grandfathers wali work for free, we feel like tuna need kulipwa something. Alafu kuna sasa kwa za z, that makes no sense. So sasa hizi si nini z, unapataga pale ni blah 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 the third. Angalia family kama ya kina Rockefeller, unaweza trace. So ya kina Rockefeller kuna black people who worked for them for free, na hao ma black people waliworkia for free, bado family zao ziko alive. So iko like wewe tupatie hiyo pesa, cheki. Alafu hiyo time uko unapata like even one of the things that happened, ile wasata juagi ni even after slaves kufreeiwa, kuna slaves walifreeiwa wakaenda wakabuy land zao, alafu wakacultivate hizi land. Then with time walami walikuwa wanakuja jo, walami wengi wanakaa wanasema ni aje, kutoka leo hii land ni yangu, wewe ishia place inaitwa Kajitombe, alafu hii land yako inachukuliwa hivyo, alafu papers zinaenda zinachenjiwa kila kitu. Kulikuwa na ile moja inaitwa Black Wall Street, Tulsa, Oklahoma. Hiyo nilikuwa like a place where black people walibaki wamebuild city, wakamake sure kila kitu ilikuwa poa. Walami walikujaga one night wakachoma kila kitu. So these things used to happen, and this is why the civil rights ilikuwa very important. So ukicheki fala kama huyu, basa tukigo back to reparations, ilikuwa hiyo like wasoli kama anaweza prove that mi ni descendant wa slave na huu slave aliwork for free hii time yote, hakuwa na land, hakuwa na what, hakuwa na what, we need some form of reparations. Utasikia ufala akisema that z hata nini, akapatiana story za Wayahudi. Wayahudi, funny enough, after Germany ifanye vitu ilifanyaga, iliwalipa reparations. Hiyo ni kitu unaweza baki umegoogle ujue tu the only people in the world inasemekanaga hawafai kupatiwa reparations inakuwaga ma black Americans. Otherwise kila mtu mwingine upatiwa reparations. Sahau Wayahudi walipewa. Wajerumani walikam hapa Masai za Namibia, walivuruga, walidedisha wasee wetu wengi kabisa, hawakulipa reparations. Belgium walifanya atrocities kibao, Congo hawakulipa. Kwa nini hawakulipa? Hii ngozi yetu black. Na hii ngozi yetu black wagafani, kwa hata wase wako na hii ngozi waga believe that mtu uko na hii ngozi ana deserve justice. Niko sure hii video saizi nakatia fala fulani kwa comment kwa ujui huyo msee alikuwa mreal. Buda huyo msee alikuwa mreal.
Should black people get reparations?
I believe they should. Are in a worse.
So I, white man, have to play for black people. Why?
Wow, that's a really selfish thing you just said.
No, hold on. Why should I have...
That's a really non-empathetic thing to say.
Wait, why should I have empathy for a race? I have white guilt because I breathe? Why should the white students here have to work harder to pay for black kids?
I don't Oh, you Hey, you wanted to ask a question, right?
What is that all about?
Not every black person has lineage connected to slaves, and every white person doesn't have lineage connected to slaves.
Confederates. That's true. Yes, that's right. So since every black person doesn't have a lineage connected to slaves, why should we generalize and say reparations for black people?
Because there are people that are in a worse place.
So over 150 years, they didn't have any ability to make better decisions.
To save money and to invest. How about you take responsibility for your own actions instead of blaming
Over 150 years. Hiyo ni ile kitu moja. Kumbuka nikikwambia story za civil rights, kitu ilipita 1960. That's the time that the Civil Rights Act ilikuwa ya 1964. So saizi it's 61 years. That's the time that wasi walianza kutreatiwa as full human. Nacheki. Na umse anasema that ase how to make decisions for how many? For 150 years. Which 150 years? Barely 60 years ago, mlami angekuja tu kwako akwambie ni aje, enda kajitombe je, mimi take over keja yako, umbwa wewe. Na unabaki ame take over. So that was one of the ones that alikuwa na bonga juu yake. And generally ulikuwa tu ni msee alikuwa tupendi, alikuwa anasemaga vile pia tuko violent. So alikuwa na come up na hizi ma statistics zake, ma stats zingine za ajabu kabisa, akibonga vile sijui out of how many people su commit crimes, out of how many people su commit crimes. Alafu pia kuna part moja alibonga juu ya nini, alikuwa anabonga juu ya ati nini, wacha tusikize jo hii story za mabuda. Alafu pia the amount of crimes zile sisi kama watu weusi commit, na of course ina include pia zile raya ziliiba ndo hapa Isili. Nakumbuka hizi raya zilikuwa huko Minnesota zikaiba do ikakuja hapa. Okay, acha tusikize.
Black people are only 13% of the population, yet they commit 55% of the murders. Why?
Because Black people tend to be in lower economic statuses because of
Okay, no, this is fine.
CRT, basically.
This is great. So you think that poverty equals crime?
I think that it's highly correlated, and there's a lot of studies on that.
Ah, this is where we disagree. What an insult to the working poor of this country.
So why do you think Black people commit more crime, Charlie Kirk?
Well, first of all, let me ask you a question as my answer.
No, answer it. Go on.
What percentage of blacks have a father around when they're raised?
I'm not sure.
20%.
So that's why you think it is.
80% of blacks do not have a stable father around. That is the most predictable way to end up in prison, end up as a murderer or a criminal. It's not a racism problem.
And why do you think that's a problem?
It's not a white supremacy problem. It's a fact that black fathers impregnate women and they don't stay around with the women that they have impregnated.
And why,
Okay, so hii story pia imekuwa debunked. Nakumbuka like back in the days kuna ngoma fulani tuko tunasikiza, kuna boy fulani si upendaga sana mimi na Ian, anaitwa Edo G. So Edo G waga na ngoma inaitwa Be a Father to Your Kids. Hii ngoma ilitoka 1989. So saizi inasemekana that hata kwa divorced couples hizo masai za States unapataga like black men wako very involved in their children's lives, najua. So but kuna kuwaga tu na hiyo perception ya ase wapendi watoi wao, ase ni waswa nini nini, afu ina generaliziwa hivyo. The same way hata hapa Kenya tukiangalia kuna mafala walipatia dem ball na akahepa na washughulikiagi watoi wao, na kuna wase walipatia na ball na wanashughulikia watoi wao, unacheki. So that's there and it's worldwide. This is the same thing tulikam tukadanganywa that tunapenda ngono kushinda wazungu, and that's the reason why ukimwi iko mob Africa kushinda hizo countries zingine. Then unakaa mna watch ma movies za mafala, unanotice au dinyana kutushinda. Alafu apart from that unapatagana dinyana, dem anaamka asubuhi aogi, anavaa tu jeans alafu ana go about her day vile tu ikiwa hivyo. So I notice kuna hizi vitu zote zile msee alikuwa na push hizo stories za stereotypes. Then hata alibonga juu story ya, I think alisema kuna pali anabonga juu ati black men, kuna clip fulani ati ndio the most incarcerated in the country, then ikakuwa debunked, ikakuwa ni it's actually white men. But unajua kuwa unachukia watu lazima utabonga mbaya juu yao. Alafu pia another thing inakuwaga juu ya country ya States ni inakuwaga ukicommit crime kawe ni mlami watakuangalia na wanaweza kupatia chance ya kukuforgive. Kawe ni msee black, chances zako waga low kabisa. Alafu sasa ikuwe ni black alafu we ni immigrant, chances zinaenda chini kabisa. So yeah, huyu ndio fala alidedi. Of course, am I sad? Niko sad for the fact that alidedi because of having a different opinion. No one should die for having a different opinion. But apart from that, nafikiria yuko mahali pema peponi. I don't think so, jo. Kama kuna mtu huko juu jo, msee yuko mahali pema peponi. So yeah, ni hivyo jo. So mimi ni nyeusi, sijui kule mtoi wangu yuko jo. Damn. Okay, ama juu siko America saa mimi si mweusi. No. Remember it's a culture problem. Iko Nini.